Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna msimu wa kila jambo. Kuna msimu wa kuzaliwa, kuna msimu wa kufa. Leo tuko kwenye msimu wa kuomboleza, manake Patrick ameondoka. Ni kweli na ni haki ya kila mmoja wetu ambaye yuko hapa aomboleze. Inakubalika, lazima tuomboleze. Hakuna mtu anaweza akajua uchungu wa huyu mtoto aliyelala hapa kama mamake mzazi na babake. Wengine tupo tu tunaguswa juu labda sisi ni wazazi au tulimjua Patrick kwa namna moja au mbili, lakini leo Muna Rose na Peter wameondokewa na kipenzi chao, wameondokewa na kipenzi chao. Mimi nafahamu Muna kama mama ya Patrick, kila siku alikuwa anakuja naye kanisani. Kufahamu Peter naye kama babake mlezi wa Patrick. Kwa hiyo napenda kutoa muda huu rambirambi zangu. I would like to pass my condolences to your family.
Napenda nitoe salamu za pole kwa familia yenu.
May God give you strength.
Mungu akapate kuwatia nguvu.
Nothing can replace what God has taken right now.
Hakuna ambacho kinaweza kikafidia kile ambacho Mungu amekichukua.
Only God himself.
Ni Mungu pekee ndiye anaweza akaziba hilo pengo.
Because today we are here, all of us.
Kwa sababu leo tuko hapa wote,
But after a few hours,
lakini baada ya masaa machache mtabaki wenyewe.
you will be left alone. When you go to sleep alone,
Mtakopa kwenda kulala, mtakuwa wenyewe.
and you realize Patrick is not coming knocking,
Na pale ambapo utagundua kwamba Patrick haji kugonga mlango wa chumba,
you might feel you're very lonely.
unaweza ukajisikia mpweke sana.
But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa kuwaambia Mungu yuko pamoja nanyi.
God is with you. The word of the Lord in the book of John chapter 10 verse 10.
Neno la Mungu kwenye Yohana 10:10 inasema
It says, Jesus did not come to steal.
Yesu hakuja kuiba,
He came so we can have full life.
alikuja ili tuwe na uzima tele.
So he will give you full life
Kwa hiyo atawapa uzima tele pale ambapo mna pengo.
where you are empty. And as a church, we are here to intervene,
Na kama kanisa tuko hapa kwa ajili ya kusimama nanyi kuhakikisha kwamba mnatiwa nguvu na mnatiwa moyo
to make sure you are encouraged to know that God still loves you.
ili mjue kwamba Mungu bado anawapenda.
Let me tell you one thing.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
God doesn't take bad things.
Mungu hachukui vitu ambavyo ni vibaya, anachukua vitu ambavyo ni bora.
He takes the best. This child was the best.
Huyu mtoto alikuwa ni mtoto bora sana.
Today, Patrick, he's being mourned worldwide.
Leo hii Patrick anaombolezwa dunia nzima.
I was working in South Africa,
Nilikuwa natembea kule South Africa, kule Johannesburg,
in Johannesburg, and people were talking about him.
na watu walikuwa wanamuongelea huyu mtoto.
In Nigeria, they were talking about him.
Nigeria walikuwa wanamuongelea huyu mtoto.
In America, they were talking about this child.
Marekani wanamuongelea mtoto huyu.
There was something special about this child.
Kulikuwa kuna kitu cha kipekee kuhusiana na huyu mtoto.
This was a seed of Abraham.
Huyu mtoto alikuwa ni mbegu ya Abraham,
A seed that was not polluted.
mbegu ambayo haikuharibiwa.
Me, one thing that I feel good about,
Kitu ambacho mimi ninajisikia vizuri kama nabii, ninamuona katika roho yuko na malaika, amevaa nyeupe.
as a prophet, I can see him in my spirit. He's with angels, dressed in white. This child is resting in peace.
Mtoto huyo amepumzika kwa amani.
And I want to encourage every mourner today.
Na nataka nimtie moyo kila mtu ambaye anaomboleza hapa.
Stop talking out there.
Acha kuongea maneno mengi huko nje.
If you are really mourning Patrick,
Kama kweli wewe unaomboleza kuhusiana na Patrick,
today we are in the pitch of football.
leo tuko hapa kwenye huu uwanja.
I want us to be like footballers.
Nataka tuwe kama wacheza mpira.
When footballers, they come together,
Wacheza mpira wanapokusanyika pamoja,
they don't come to the field inside.
wala hawaingii kwenye uwanja katikati.
Only the players.
Wale tu ambao ni wachezaji,
The rest of the fans, they Sit there.
Mashabiki wengine wanakuwa nje ya uwanja
They can only discuss how the goals went.
na wanaweza tu kuongelea namna ambavyo magoli yalifungwa na mchezo ulivyoenda.
It is not by coincidence that we are in the season of football and we are in a place where people come to play football.
Na sio kitu tu cha ajabu ajabu kwamba tuko kwenye kipindi cha msimu wa mpira wa miguu na tuko kwenye huu uwanja ambao unatumika pia kuchezea mpira wa miguu.
Because of a funeral service.
Ni kwa sababu ya ibada hii ya mazishi.
God gave me a revelation as I was seated there.
Mungu alinipa mafunuo nilipokuwa nimekaa pale.
He told me, tell my children, I love Patrick.
Akaambia waambie watoto wangu ninampenda Patrick.
And Patrick was filled with love.
Na Patrick alikuwa amejawa na upendo.
Tell them to say a farewell with love.
Na waambia kwamba wamwage huyu mtoto kwa upendo.
I want all of us today
Nataka wote hapa leo
to say goodbye to Patrick with only one thing: love.
tumuage Patrick na kitu kimoja tu, upendo.
Love.
Upendo.
And that's why for me as a church,
Na ndio maana kwa mimi kama kanisa
it was very important to see Muna seated there
ilikuwa ni muhimu mimi kumwona Muna amekaa pale na Peter amekaa pembeni yake,
and Peter seated next to him, because they're both parents of this child.
kwa sababu wote ni wazazi wa huyu mtoto.
So I have come with good news.
Kwa hiyo nimekuja na habari njema, ninahubiri upendo na ninawatia moyo wazazi.
I preach love. I encourage you parents, start a new chapter of love.
Anzeni ukurasa mpya wa upendo kwa sababu ya huyu mtoto.
Because of this child, all these things we're reading in the media,
Vitu vyote tunavyosoma kwenye vyombo vya habari
it is because they are seeing like there's emptiness.
ni kwa sababu anaona kama vile kuna utupu fulani.
But today, I have come as a prophet of God.
Lakini leo nimekuja kama nabii wa Bwana,
I destroy every power that is destroying the love.
ninaovunja kila nguvu inayoharibu upendo,
No love that will interfere.
na hakuna chochote kitakachoingilia upendo.
God has sent me here with the gospel of love.
Mungu amenituma hapa na injili ya upendo.
So media, listen to me very careful.
Kwa hiyo vyombo vya habari, sikilizeni kwa makini.
This child was a believer.
Huyu mtoto alikuwa ni mwamini.
This child knew God.
Huyu mtoto alimjua Mungu.
I am the spiritual mother.
Mimi ni mama yake wa kiroho.
I was blessing this child.
Nilikuwa ninambariki huyu mtoto na nilikuwa nambariki Muna, na ninamjua Yesu tu, na ameniambia amri mbili: mpende jirani yako, pende adui yako, mpende Mungu wako na moyo wako na nafsi yako na kwa akili yako na nguvu zako zote.
I was blessing Muna. And I only know Jesus. And he has told me of two commandments. Love your neighbors. Love your enemy. Love your God with your heart, with your soul, with your mind, and with your strength. I want us to love each other
Nataka tupendane
like the footballers fans.
kama vile ambavyo mashabiki wa mpira wanakuwa.
You will never see Chelsea and Arsenal fighting.
Hawezi ukaona Chelsea na Arsenal wanapigana,
They accept when they lose.
wanakubaliana na matokeo.
But today, no one is losing.
Lakini leo hakuna ambaye amepoteza hapa.
No, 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 no.
Hapana.
I have come with good news.
Nimekuja na habari njema, upendo wa Yesu Kristo.
Love of Jesus Christ. I want to read one verse
Nataka nisome mstari mmoja
that encouraged me so much.
ambao ulinitia sana moyo.
This word,
Huu mstari
it was Patrick's favorite word.
ulikuwa ni mstari ambao Patrick alikuwa anaupenda sana,
And it's John chapter 3 verse 16.
na ni Yohana 3:16.
He said, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Imagine this child knew this verse.
Hebu fikiria, huyu mtoto alikuwa anajua huu mstari.
I want to ask you, do you know this verse?
Nataka niwaulize, mnaujua huu mstari wa Biblia?
Do you understand what it means?
Mnauelewa unachomaanisha?
He understood that he was living
Alielewa kwamba anaondoka
because Jesus was given for him.
kwa sababu Yesu alitolewa kwa ajili yake.
Jesus is love.
Yesu ni upendo.
I want to speak to you, family.
Nataka niongee na ninyi wanafamilia.
Muna, Peter, it is well the way you are crying.
Muna, Peter, hakuna shida. Hiyo namna unavyolia ni sawa, inaruhusiwa kabisa.
It is allowed. But I want to tell you of a short story.
Lakini nataka nikwambie habari fulani.
The book of Job,
Kitabu cha Ayubu
chapter 19, verse 25 to 27.
sura 19 25 hadi 27.
After Job lost everything,
Baada ya Ayubu kupoteza kila kitu,
until today we Other history like that one of Job.
Mpaka leo hii hatujasoma habari yoyote inayofananishwa na habari ya Ayubu.
Job lost 10 kids,
Ayubu alipoteza watoto 10, alipoteza mifugo yote, alipoteza kila mali aliyokuwa nayo, na alikuwa anatazama vinapotea, na alikuwa ni muamini, alimwamini Mungu sana.
lost all the cattle, lost every coin he had. As he was watching, and he was a believer, he believed in God so much. But when he realized he could not do anything,
Alipogundua kwamba hana nguvu yoyote wala uwezo wa kubadilisha kinachotendeka, alisema
he said, he remains to be my redeemer.
yeye Mungu anabaki kuwa mkombozi wangu na atakwenda kunikomboa,
He is going to redeem me. My skin, it might die, but I yield for God.
na ngozi yangu, mwili wangu unaweza ukafa, lakini ninajua na ninamtazamia huyu Bwana, ninamtazamia huyu Bwana.
I yield for God. I want you today to stop listening to people and you start listening to what God is saying.
Nataka leo muache kusikiliza watu wa nje na uanze kusikiliza Mungu anachosema.
God is saying he's your redeemer.
Mungu anasema yeye ni mtetezi na mkombozi wako, atakwenda kukukomboa, na ninaamini ana sababu.
He's going to redeem you. I believe he has a reason. We are many of us here.
Tuko wengi hapa, tuna watoto.
We have children. Today I stand here as a mother.
Leo pia nasimama kama mama
Biologically, I have children.
kwa kabisa, kibiolojia nina watoto nimewazaa,
And spiritually, I have so many children worldwide.
na pia kiroho nina watoto wengi ulimwenguni kote,
Thousands, thousands of people who call me mom.
maelfu kwa maelfu ni wananiita mimi mama.
But let me tell you, God did not take care of us.
Lakini ngoja niwaambie, Mungu hakututunza tu,
He took one.
alichukua mmoja, hakuchukua wote.
That's why we are all here for this one.
Na wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya huyu mmoja.
There is a reason, and there is a season, and there is a purpose, and only God knows it.
Kuna sababu na kuna wakati na kuna kusudi, na ni Mungu pekee ndo anayejua.
But if we yield to God,
Lakini tukimtazamia Bwana
we will be able to know what is this. Today, as I stand here, I tell you, this child is in heaven.
lipi leo ninaposimama hapa ninawaambia huyu mtoto yuko mbinguni.
This is just the body.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.